Kan ulikuwa unazungumzia kuhusiana na jeshi la wananchi, jeshi la ulinzi wa wananchi.
Eh. Eh. Eh.
Nafikiri kuna kazi. Unajua mimi ndoto yangu, unajua nishaikwambia au nishaiandika sehemu kwa mimi ndoto yangu ni kuandika vitabu.
Mm.
Juzi juzi umetuambia hapa kwanza kwamba hata swala la kuja kwenye mic hivi haikuwa ndoto kubwa.
Huku imekuja tu. Haikuwa ndoto yangu vitabu.
Ndoto ilikuwa uje kuandika ya.
Kwa hiyo struggle tunayopitia sisi ni kudocument vitu vyetu. Unajua vita ya Kagera imepigwa na Uganda, lakini hakuna documentation ambayo imewahi kufanyika kiasi ambacho wanajeshi waliopigana ile vita wakasimulia mwanzo mwisho ilivyokuwa.
Mm. Tulia hapo hapo, samahani. Ndio maana akitokea mzee mmoja tu anaweza katuongopea kila kitu.
Ndio maana kuna mtu anaitwa Brigadier General Ambrose Bayeke.
Okay.
Huyo mzee alilala kwenye chumba cha Idi Amin, chumba namba 220 pale Nile Hotel Uganda, Kampala. Alilala kwenye chumba cha Idi Amin. Jeshi la wananchi wa JWTZ walishinda kwenye maji siku tatu. Ya maji siku tatu. Unaelewa vizuri, lakini hakuna mtu ambaye amewahi kufanya documentation. Bahati mbaya historia isiporithishwa inakufa.
Of course.
Wale wazee umri unaenda. Brigadier General Ambrose Bayeke alionekana nadhani mara mwisho mimi kumuona kwa 2023 wakati anaenda kuweka wakfu kwenye mnara wa mashujaa uliojengwa Dodoma pale mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya mashujaa. Okay.
Documentation ile ama documentation ya vita ya Kagera imefanyika, lakini si kwa undani, na unakuta Brigadier General anazungumza kwa uchache, kwa sababu pia hata waandishi wengi wa kizazi hiki sisi umri wetu ni mdogo, kwa hiyo huwezi kupata maswali ya kumuuliza yaka make sense ama kakupa madini zaidi. Documentation ama hatujajua document hivyo vitu. Ukienda kufuatilia mfano Burundi ile ya Pierre Nkurunziza, yani watu tu kwa sababu ni kwa kupata hapa na hapa hapa na hapa, unapata kidogo unaweka, na unavyoandika ndo unakuta watu wanakuja DM, wanakuja hapa kulikuwa na issue hii na hii, hapa kulikuwa na issue hii, lakini unakuta baba wanajeshi wanakuja wanakwambia hii ilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini siwezi kufunguka zaidi kwa sababu unakuta mimi siruhusiwi, sipo kwenye position ya kuzungumza.
Yeah, sure. Na kuongezea nondo Okay. Sipo kwenye hiyo position kwa sasa ya.
Lakini unakuta hii mission ya Komoro mimi nilikuwepo, mtu anakupa evidence kwamba alikuwepo, ama mission hii mimi nilikuwepo, lakini mwisho wa siku documentation haiwezi kufanyika kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vina namna yake. Kwa hiyo nafikiri YouTube channel ya vyombo vya ulinzi na usalama, iwe ya jeshi iwe ya polisi, nafikiri kuna haja ya kufanya documentation.
Yeah.
Yani kuna historia ambazo ya vyombo imefanya, kuna mission ambazo wamefanya.
Yeah. Kubwa tena.
Unajua Marekani inasifika au Uingereza zinasifika kwa sababu watu ukiingia YouTube, ukiingia kwenye websites unakuta watu wameweka vitu vyao. Kwa hiyo vyombo vyao vinapata umahiri na heshima kubwa kwa sababu vimeonekana pale. Leo hii Tanzania ipo kwenye mission kusini kule, Cabo Delgado. I mean wapo kwenye Operation Koboko, umeona bana, wapo kwenye operation kule. Lakini itaisha ule mission itaisha, lakini hakuna mtu atakayefanya documentation. Kina mzee Mwakiboro walikopo Kongo kule vita ile JWTZ walifanya vita, walipiga mission kubwa sana, lakini documentation hazifanyiki.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri sijajua taratibu za vyombo vya ulinzi na usalama, lakini jeshi la polisi, jeshi la wananchi, usalama wa taifa, nadhani iko haja ya kuanza kudocument hivyo vitu, na ikitokea kwamba wanataka kudocument hata bure nitaandika ama nitafanya hizo interviews.
Utafanya.